Mke wangu,
Abe mume wangu.
kuna siri ambayo nimekuficha muda mrefu,
Siri? Siri gani tena?
ila leo naomba niwe muwazi kwako. Kiukweli mimi wakati niko mdogo nilipata ajali, hivi kanipelekea kutokumbebesha mwanamke wa aina yoyote mimba.
Mm?
Na ndio maana mara nyingi ulipokuwa ukilalamika kuwa unahitaji kumpata mtoto na twende hospitali tukapime, nimekuwa nikikataa kwa sababu nilikuwa najua ukweli kuwa mimi ndio mwenye shida. Ila nimekaa nikafikiria, nikawaza, nikaona miaka inaenda, umri unasogea, na sisi tunahitaji tumpate mtoto. Kwa hiyo nimeongea na mdogo wangu na kuomba kuwa atembee na wewe ila aweze.
Eh,
Nisikilize basi kwanza, mama mtu, mbona unastuka hivyo?
unalisikia unaloliongea?
Mimi namwamini sana mdogo wangu na imani hawezi kwenda kutangaza kwa mtu yoyote. Hii siri itakuwa yangu mimi na mdogo wangu.
Una uhakika na hilo?
Mke wangu niamini, hakuna atakayejua hii siri tofauti na sisi watatu. Niamini mke wangu, na mdogo wangu nishaongea naye na amesha kuja, yuko hapo nyuma, na hicho kitu nahitajika kifanye kwa siku ya leo, tena sio yani kwa huu muda. Nahitaji nimuite mwingie ndani, mwende mkakamilishe hiyo shughuli. Jay-Z! Jay-Z!
Yes.
Njoo mara moja. Una haja ya kuanza kuwa na fikra tofauti na kuwa na mawazo. Mke wangu, nahitaji kumpata mtoto, hatuna namna, tutafanyaje tofauti na hivyo?
Naam kaka.
Mdogo wangu, nakumbuka kuna siku tulikaa tukazungumza kuhusu ishu ya kumpa shemeji yako mimba. Nadhani siku yenyewe ni siku ya leo. Mimi nahitaji leo mkatimize hilo jambo, na nachokuomba zingatia kila ambacho tumeweza kukubaliana. Hii siri iwe ni siri ya watu watatu, asija kajua mtu mwingine tofauti na sisi tulioko hapa. Mi nimesha kuahidi kuwa huyo mtoto nitamlea, nitamtunza na nitamhudumia kama mwanangu, na nakuamini. Mi na ndugu zangu wengi tu, ila nikaona nikuchague wewe ambaye wewe ni damu yangu. Kwa hakikisha unanifichia siri hii, sihitaji mtu yoyote ajue kwa hiki tunachoenda kukifanya.
Ah, kaka nakuomba usiwe na wasiwasi kwa hili. Ya, nitaenda kutimiza.
Mke wangu, relax, kuwa huru. Mi nachokihitaji ni kuomba Mungu akawe pamoja na nyinyi mnapoenda mle ndani, mtoke kila kitu kiwa kimetimia. Sawa?
Au niende dirishani nichungulie.